Kwa jina naitwa Tamari Sanga. Kuhusu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, amefanya kazi kubwa sana yani. Kama mwanamke amesimama imara, anafanya vizuri zaidi na zaidi kwa kweli. Tunampenda sana mama, anafanya vizuri sana yani. Kwa siku 100 hizi nikijaribu mimi kuangalia mafanikio yaliyopo, napiga hesabu ya mbele, yani mama atafanya makubwa zaidi. Afu nimempenda zaidi kwa sababu ameendeleza yale yote ambayo aliacha marehemu, lakini yeye ameshikilia na kuendeleza vizuri sana. Yuko vizuri sana mama yetu kwa kweli. Yuko vizuri sana.
Alipofuta kesi za TAKUKURU na jeshi la polisi kwamba waondoe kesi za kubambikiza, ninyi kama wananchi mlipokeaje katika siku hizi 100 ambazo ameyatekeleza hayo yote?
Mimi nimelipokea vizuri sana kwa sababu tumeona mara nyingi sana kuna watu wanaenda kule saa zingine hawana hatia. Yaani anatokea tu mambo fulani unakuta watu wamewekwa ndani bila sababu yoyote. Lakini kiukweli mama amefanya mambo mazuri. Amewabeba watu wa vyama walikuwa wanapata shida, saizi ameunganisha, wamekuwa kitu kimoja. Yuko vizuri sana.
Hili jambo la kuwateua vijana, ninyi kama wazazi lakini pia Watanzania mmelipokeaje?
Kwa mikono miwili kabisa, kwa sababu watoto wetu walikuwepo, tumewasomesha siku nyingi sana, wamekaa wapo, ilikuwa inaonekana kama hawawezi. Lakini saizi mama ameamua kwamba kama watoto wetu tumewazaa wenyewe, tumewafundisha, basi tuone jinsi wanavyoweza kufanya kazi. Na huko nyuma ilijengeka kitu kibaya sana ambacho walikuwa wazee wanastaafu afu wanarudishiwa tena kazini, wale wale wanastaafu wanarudishiwa kazini, vijana wanabaki huku nyuma afu bado wanaambiwa kwamba tunataka uzoefu. Sasa saa hizi tunaamini kwamba hawa vijana uzoefu wataanzia pale pale na watafanya vizuri kwa imani.
Njombe kulikuwa na miradi ambayo ilikuwa bado haijakamilika. Pengine una kipi cha kumwambia mama juu ya kuikamilisha?
Yaani mama tunamuomba atubebe. Kwanza tunashukuru miradi ya umeme tayari ameshatupunguzia, tumeona inaenda. Saa hizi kitu kikubwa sana zaidi maji. Maji Njombe kwa kweli bado ni tatizo. Tupo mjini hapa, lakini hapa hapa mjini kuna sehemu hazina maji kabisa. Lakini tuna imani kwamba mama atafanya, na tunamuomba kabisa kwa mikono miwili kwamba mama atubebe, atusaidie, hasa kama sisi wanawake, atutue ndoo.
Shukrani sana.
Mbolea ya kukuzia yara yara, kunenepesha mazao yara yara.
Mkulima, tunazo taarifa njema kwa ajili yako. Yara ni watengenezaji na wauzaji wa mbolea bora za kupandia na kukuzia mazao ya aina mbalimbali kwa kutumia kanuni na lishe kamili na linganifu ya mimea. Msikilize mkulima huyu aliyenufaika na mbolea bora za Yara.
Mimi naitwa Birehema Mligo wa Njombe. Mbolea za Yara zimenisaidia sana kunipa mavuno mengi na bora kabisa katika kilimo changu cha viazi. Ili ufanikiwe kama mimi, kwa hekari moja wakati wa kuotesha, tumia mifuko mitatu ya Yaramila Otesha ya kilo 50 kwa kunyanyulia udongo na utungaji wa viazi. Unapoanza, tumia lita 2 za Yaravita Crop Boost. Wakati wa kuvimba kwa viazi, tumia mifuko miwili ya Yaramila Wina na mifuko miwili ya Yarabela Sulfan ya kilo 50. Na wakati wa kunenepesha viazi, tumia lita 2 za Yaravita Crop Boost. Hapo mkulima mwenzangu, utayaona matokeo mazuri ya kilimo chako.
Ili kujipatia mbolea hizi na maelezo zaidi, tembelea wakala mkuu wa Yara, Mtewele General Traders, Njombe, au piga simu namba 0753947715.
Yara yara yara, kwa mazao yako.
Jina mimi naitwa Emmanuel Lupenza, nakaa mtaa wa Mji Mwema.
Sawa, hebu tuambie ukiwa kama Mtanzania unazungumziaje siku 100 za rais tangu ameingia madarakani Mama Samia Suluhu Hassan? Wewe umejifunza nini na umeona nini? Na yepi mazuri ambayo unadhani umeyaona kwa kipindi hiki cha siku 100?
Kimsingi kwa kuanza tu tumpongeze Mama Samia kwa kutimiza hizi siku 100 toka tumemkabidhi nchi. Lakini kikubwa kwa maendeleo naweza kusema anaendeleza alipoishia Rais wa awamu ya 5 Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Na hatuwezi sasa tukaanza kumjaji yeye kwamba Mama Samia kafanya 1 2 3, ndo kwanza anaanza kutengeneza mfumo. Ukiangalia tunampongeza kwa kuteua vijana, kuwaweka katika kuwasaidia kutekeleza Ilani ya chama chake. Kwa hiyo ni pongezi kubwa mimi nampa kwa upande wa kuwateua vijana. Ila siwezi nikasema amefanya moja mbili tatu kwa sababu ndo kwanza anaanza.
Mlipokeaje?
Kwanza ni jambo zuri tunaposema hii ni nchi ya kidemokrasia. Kwa hiyo hizi kesi za hapa na pale hadi anakuja kufanya hivyo maana yake alishaona kuna tatizo. Watu wengi wako ndani, lakini makosa ukiangalia si sana sana si waliotenda wao wamebambikiziwa. Kwa hiyo amekuja kihaki zaidi. Ni jambo zuri na mwanga mzuri tunakoelekea, tunaelekea pazuri zaidi. Kikubwa sana sana mimi kama kijana, kikubwa sana sana ni ajira. Tuko tunasota mtaani sasa hivi ni miaka kadhaa. Swala la ajira bwana ni gumu. Mtaani jua kali, tunaendelea kupambana huku na huku, lakini bado hatuangalie sana sana vijana kwenye ajira.